Vivyo hivyo huko Marigat, mvua zimeendelea kusababisha mahangaiko kwa wenyeji, na hizi ndizo picha kutoka maeneo hayo.
Na hii miti inaenda Chepkwony. Chepkwony.
Inafungia watoto ya mbuzi. Alafu sasa naona maji vile iliingia na ikabomoa kaenda na mbuzi.
Garissa wapi? Unajua maji yenye watu wenye ukufa na basi.
Mafuriko imeharibu kazi tayari. Kuna nyanya ilikuwa tumevuna shamba ingine hapo. Sasa hizo nikakuta kuna masanduku ilikuwa ibebwe. Masanduku ilikuwa ibebwe kesho yake. Sasa hiyo maji ikapita, ikakuja beba masanduku kama 15. Ilikuwa ready market hiyo.
Tulilipwa zaidi ya shilingi 600,000, ile sasa imeenda na maji. Na tulikuwa tunatarajia nyingine kupewa. Lakini kupika dakika hii saa hii nikiwa kwa hii shamba, mtu wa banga amefika hapa na kusema labda hatutaongezea nyinyi nyingine kwa sababu tayari imeenda hasara. Na hatuwezi ongeza hasara juu ya nyingine. Na sasa hivi wakulima wako na hiyo deni. Na sijui sasa hivi watafanya nini.
We've taken data of the families affected and the acreage covered, and we've seen it's over about 300 acres have been destroyed by these floods. Now, what we are doing as a county is to mitigate. Today we've come here to just give them a way of life, to give them some little food to keep them going.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo ikiwa ni saa 6:30, ningependa ni meze mate, lakini tukirejea basi tutakuwa na taarifa nyinginezo tu ambazo ni za kufunga taarifa zetu kufikia saa 7. Mtazamaji, naomba usiende mbali.